Hivyo nienda THT nilikutana na misukosuko hapa na pale. Sasa mimi nienda THT for the first time nilipata mchujo. Mimi niliingia audition ya kwanza nilichujwa, nilikataliwa. Wewe rudi nyumbani.
Oh yeah.
Wewe hufai yani kikweli. Yani bado mdogo, nenda kajichue.
Mm.
Sasa kipindi naondoka, natoka dirishani, Ruge akaniona.
Mhm. Mm.
Ruge alikuwa amekaa kwenye dirisha la ofisi, alikuwa Ruge na Sebastian Ndege nakumbuka.
Mm. Mm.
Na lakini aliniita Ruge akaniita, "Eh, kijana, njoo."
Mm. Mhm.
Nikarudi. Sasa kipindi narudi akaniita, "Vipi safi? Mbona umevaa uniform za shule?"
Mm.
Nikamwambia nimetoka kuimba. Kuimba eh? Wewe unaimba eh? Hebu niimbie. Nikamwimbia tena pale.
Unakumbuka ulimwimbia nyimbo gani?
Hata sikumbuki wangu. Lakini nilikuwa naimba vitu fulani hivi ambavyo haraka haraka hata vieleweki.
Yeah.
Basi akaniambia, "Ah, okay, stop stop. Twende tena, nyanyuka. Umetoka hapa, umekufanya umekwambiaje?
Mm.
Sijui, umenitimua.
Yeah.
Ah, hebu twende tena."
Oh yeah.
Kwa Ruge akanishika mkono, nikarudishwa kwenye audition tena pale.
Nice.
Alafu vizuri, kwa ni kipindi narudishwa, Ruge akakuta watu wanaendelea kuimba.
Mm.
Na watu ambao niliwacha nyuma yangu wanaimba. Kulikuwa kuna Amini, sio Amini.
Yeah.
Kwa kuna mtu anaitwa Aratoni, alafu kulikuwa kuna mtu anaitwa Alinipisha.
Okay. Ha, nice.
Sasa kipindi naimba wale, Ruge akawastopisha. Okay, hebu chini chini chini. Mwasiti vipi safi? Na watu wengine vipi safi?
Mm.
Kijana ametoka kuimba huyo. Bwana. Vipi mmemsikiliza eh?
Mm.
Hajui kuimba kabisa bosi huyu. Yaani hajui kuimba, tumempa aende akajichochue labda miaka 2 hivi, hajafu umri wake bado mdogo.
Oh yeah.
Hapana. Hebu mwambieni aimbe tena mbele yangu.
Mm.
So nikaimba tena raundi ya pili kwa niaba ya Ruge.
Mm. Mm.
So nikaimba pale, Ruge akaniambia, "Okay.
Mm.
Kata kata kata.
Mm.
Sasa Mwasiti na wenzako mwacheni.
Mm. Mm. Huyu anaweza.
Anaweza hawezi, najua samani nawaingilia, lakini sikio langu sijui linaniambia kama ana kitu, hebu mwacheni, nafikiri ana kitu ndani yake, hebu mpeni muda, mwacheni kwa niaba yangu.
Mm. Oh yeah. Mm.
So nilikuwa Barnaba, nilibaki THT, nimefika hapa kwa sababu ya kauli ya Ruge, mwacheni na hisi ana kitu.
Mhm. Oh yeah. Ndo baada ya mwaka mmoja na nusu ndo akakuingiza hadi kwenye movie.
Usikie na Yes. And sasa baada mwaka kwanza nilivyoingia, sababu niliingia kwa heshima ya mzee, niliingia kama mtoto wake, akasema mimi huyu atakuwa kama mwanangu, mwacheni kwa niaba yangu.
I love that.
Na Ruge alisema mwacheni tu azugezuge.
Mm-hmm.
Yaani mwacheni tu
Awe anakuja kuja hapa anapiga.
akasema hivyo. Kwa hiyo watu wakachukia sana darasa.
Yeah.
Yaani kwa nini mimi huyu? Kwa hiyo adhabu yake nilokutana nayo nilikuwa natumwa kila saa.
Hata ajui. Nani alikuwa anakutuma?
Aya, watu wengi sana.
Oh yeah.
Nenda leta chumvi, chapati.
Ikiwemo Mwasiti.
Mwasiti akiwemo. Mwasiti kanituma sana. But I love her, she's my sister. Kuja nikakaa, ikafika mwaka.
Mhm.
Baada ya mwaka Ruge akaja tena akaita.
So tuseme labda from 15, 16 pale.
Yes, akaitwa Ruge akaitwa darasani, ukaitwa mchujo.
Mm.
Katika mchujo nikachujwa.
Mhm. Ukatolewa.
Ruge akatetea tena, mimi nimesema huyu msimchuje, mwacheni.
Yeah. Nice.
Mara ya pili Ruge akasema mwacheni.
Yeah.
Ah, bosi bwana huyu hamna chochote, ana kipaji, anakuja hapa anakula.
Yeah. Ana kipaji.
Ruge akasema najua, mwacheni.
Oh yeah.
Kwa nikaachwa tena. Baada ya kuachwa Ruge akaniita, akaniambia sasa, ukija usio unajaza jina kwenye chakula.
Mm.
Yani that's the really story. I wish watu wengi waisikie.
Yeah. Yeah.
Ruge akaniambia ukija usio unajaza jina la chakula.
Mm. Kwa nini?
Nikamuuliza kwa nini, akaniambia kwa sababu ukijaza chakula watajua umekuja.
Kwa nini?
Wewe usijaze chakula, cha kufanya nitakuwa nakupa hela ya chakula.
Oh my God.
So Ruge akana kila kazi yake kubwa akana anatoka Clouds mchana au anamtuma mtu, kuna dereva taxi moja hivi anaitwa Juma, anampa 1500 au shilingi 500 kipindi hicho, naenda kula pale House Bar.
Mhm. Mm. Unaona? Yeah. Hatari. Unaenda kula chips au nini?
Kwa chips.
Uko kama mtoto wa mama fulani hivi.
I love him. Yaani kikweli huyu jamaa kwa kananipa na kwa hivyo hiyo unaona neno mtoto wa baba ikabadilika nikawa mtoto bosi.
Yeah. Mm.
Mtoto bosi, mtoto bosi, mtoto.
Yeah. Yeah.
Watu wakasema mimi na undugu na Ruge hivyo. Bana kwa Ruge.
So ilikuwa ni kila siku lazima akutumie hela.
Kill every naweza mimi sio chakula tu. Akisi kesho aje ananipa 2500 leo usiku.
Mm. Wow. Yeah.
Kwa ananipa 500 chakula, 500 nauli ya kutoka hapa mpaka Kigogo, kwa sababu nilikuwa napanda basi hapa mpaka Mbuyuni, Mbuyuni mpaka Kigogo stand.
Mm. Mm-hmm. Hapo ndo ilikuwa nyumbani.
Na nilikuwa napanda studio. Kigogo, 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 maana napanda kutoka Kigogo Mburahati, Kigogo mwisho au Festini mpaka Mbuyuni.
Mm.
Mbuyuni napanda gari la mpaka Kinondoni studio, basi la Mwenge.
Yeah. Yeah.
Nashuka Kinondoni studio natembea mpaka Moroko. Jengo la Airtel unaliona lile.
Yeah.
Ambayo limejengwa pale. Zamani palikuwa panaitwa Ambassador Bar.
Okay.
Kipindi hicho njenje inapiga pale, kulikuwa kuna bar pale chini.
Yeah.
Ndo mazoezi yalikuwa yanafanyika pale THT.
Ah, okay.
So mimi nikaa napaenda pale na lugha inanipa hizi kwa kinipa saa nyingine bana 1000 ya kula chakula na bajeti na nauli. Ikisha ananiambia ikafika step naenda shule sana, nimeshafika form 1, form 2, nikakuwa nikamaliza kama miaka miwili hivi. Ruge akaja akasema sasa hapo mambo mengi yashapita, akanipa nauli. Yeye sijaingia darasani rasmi. Ruge akaja siku moja akasema, sikilizeni, huyu kijana mmemzungusha sana. Mmeshamweka sana. Mpeni.
Mpeni nafasi.
Mpeni nafasi, mpeni kitambulisho kuanzia leo. Akamwambia Mangustino kuanzia leo huyu aingie darasani asome muziki kama mwanafunzi.
Okay.
Kwa nikaingizwa kwenye system ya chakula, nikaingizwa kwenye system ya nauli, nikaingizwa kwenye system kama mwanafunzi.
Yeah. Oh yeah.
Kwa nikaanza kuhudumiwa kama mwanafunzi. Lakini kulikuwa kuna shida kwa sababu watu tulikuwa wanafunzi walikuwa kama 60.
Bado Oh yeah.
Wakaja wakachuja wakabaki kama 30, tukabaki 15. Sasa katika 15 ndo tukaanza kusoma ule mwaka wa tatu ambao ni 2007.
Oh yeah.
Tulivyoanza kusoma mwaka 2007, tukasoma tukasoma tukasoma, ikafika katikati ya mwaka. Ilipofika katikati ya mwaka Ruge akasema hapana, nimeshalea watu imetosha. Watu ni wengi sana.
Yeah.
Naomba tufanye mchujo, lakini mchujo nitakaofanya mimi sasa hivi ndio sitohurumia mtu.
Huo huo ndio utakuwa
Lakini huu mchujo ukumbuke kipindi nakuja hapo tayari Ruge akagundua kama nina tatizo moja la kukosa nguo.
Yeah.
Kwa Ruge akawa anachukua nguo zake ambazo zimempita umri, ananipa, ananipeka nyuma.
Yeah, yes. Yeah.
Kuna fundi mmoja anaitwa Kindamba. Anaenda na futi, anakuja na futi ananipima nguo Sura zake, ananipima afa analipa pale, zinapunguzwa, zikishapunguzwa na pewa mimi nivae.
Zile nguo zake zinakaa, eh. Good things alikuwa anavaa ni masuruali.
Yes.
Sio mchongo.
Na nina nguo mimi mpaka za na nguo za Ruge mpaka kesho.
Oh, you do?
Nazo. Hata siku ya albamu yangu nilifanya mnada nguo mbili.
Oh, nice.
Cause yani it's a memory kwa mtu atakaye afford.
Yeah.
Watu walishindwa ku afford kwa sababu nilikuwa nauza moja ni t-shirt yake moja nilikuwa nauza milioni 10.
Hey, good stuff.
Lakini people watu kunielewa, people don't understand. Unajua mambo ni mengi kama unavyoelewa, lakini mimi naelewa effort yake.
Yeah,
He's my, yani he is my dad. Kwa hiyo watu walishindwa kwa Hapana.
Have you ever disappointed him though? Kabisa.
Kabisa. Kunidisappoint haijai kutokea, lakini mtu ambaye alikuwa amenipa changamoto nyingi sana. Kwa mfano, Ruge ni one of the people ambao nilikuwa nikipeleka nyimbo, akinisema no, sipeleki redioni, sitaki hata kurudi kurekebisha.
Oh yeah.
Yani nafuta na delete.
You don't believe in it.
Yani sitaki akisema Barnaba hii nyimbo usipeleke, sipeleke.
Yeah.